Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Naam, leo ikiwa ni siku ya tarehe 29 Aprili mwezi wa 4 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba beki Simba tulimuondoa kocha kifitna. Okay, FIFA ukitema mate uwanjani ni kadi. Naam, inapendeza. Ishu 4 kumuoa Yondani. Okay, kocha ashangaa asema akimuona tu kiro safi. Okay, naam. Dambi za ndondi zilizofunga mitaa Bongo. Okay, naam. Twende gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Mnanda Man United kuuza kibao kumbeba Jadon Sancho. Okay, PSG yaingilia vita kuania saini ya Thomas Partey. Okay, mastaa wa juu. Naam, okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari kabisa, kurasa za mbele natujuza kwamba 30 tofali alitaitwa mkate na rejea NCCR Mageuzi. Okay, vifo vigogo vya tikisa, tafuta pale katika ukurasa wa 4. 36 wapona corona Zanzibar. Uhakiki daftari la wapiga kura wa iva mikoa 14 Zanzibar. Okay, wataalamu wafafanua njia bora za kujifukiza. Na mtafuta pale katika ukurasa wa pili. Okay, twende gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Mtibwa yamtaka Kichuya. Okay, Nyakimu aingia rekodi za Guinness. Okay, yo Mama Africa. Okay, Kaheza ajiweka sokoni. Okay, twende tuangalie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa za mbele hapa inajuza kwamba mwongozo mpya uvaaji barakoa, wataalamu waelekeza muda sahihi kuvaa za kitambaa. Zanzibar yatangaza wagonjwa wapya, wanafunzi mbaroni. Mwanafunzi mbaroni akidaiwa kusema dawa ya korona ni kunywa maji ya pilipili kichaa kujipaka upupu. Okay, Jaji Agustino Ramadhani mwaka 1975 mpaka mwaka 1 mpaka mwaka 2020. Okay, CAG afichua halmashauri zilivyoshindwa kufikia hata nusu ya lengo la makusanyo. Aha, tuna gazeti la Mtanzania hilo, Mtanzania hilo. Upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Tony Blackson amkataa Rudman Shibobo kuanzisha vita na Chama. Okay, naam. Ligi ya Argentina kufikia mwisho. Naam. Tuone gazeti la Majira, Majira kurasa za mbele hapa natujuza kwamba naibu meya Morogoro naye azikwa na watu 10. Mambo yasiyofahamu usiyoyafahamu kuhusu Jaji Agustino Ramadhani. Dr. Karemeni siridhishwi kasi ya matumizi ya umeme Tabora. Na waliopona korona wafika 36 Zanzibar. Ni baada ya dalili zote kuondoka, washauriwa kubaki nyumbani kwa siku 14. Wengine wapya waongezeka, idadi yao sasa yafika 105. Naam. Mbunge mwingine Chadema ahama NCCR Mageuzi. Twende gazeti la Majira kurasa za nyuma yatujuza kwamba makocha watofautiana kauli ya FIFA. Naam, makocha hao. Teleconference huenda ikatumika kuwasilisha rasimu RT. Twende gazeti la Mwananchi. Tutazame gazeti la Mwananchi hapa kurasa za mbele leo natujuza kwamba Jaji Agustino Ramadhani, Brigadier General, jaji mkuu na mchungaji mwaka 1975 hadi mwaka 2020, buriani huyo. Okay, madereva wasota mipakani, tahadhari ya corona, taarifa katika ukurasa wa 3. Okay, gazeti la Mwananchi upande wa michezo hapa natujuza kwamba Mbelgiji afunguka usajili Simba. Klabu ya Simba ipo katika mawindo ya kuwania saini za wachezaji wapya. Okay, beki Yanga aeleza alivyokwepa kifungo cha dawa za kulevya. Naam, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Mbaloni wakiuza sukari bei ya juu.
Ni kutokana na operesheni iliyoendeshwa kuwasaka waliokaidi bei elekezi, wafungiwa maduka, wasambazaji wakubwa waonywa. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Wagonjwa wa korona Zanzibar sasa wafika 105. Jaji Agustino Ramadhani atavyokumbukwa. Okay, buriani. Gazeti la michezo kurasa za nyuma na Nipashe kurasa za nyuma pia tunajuza kwamba wachezaji Simba mizani wakirejea. FIFA yaitaka TFF kutumia sababu tano ya unga mkono pendekezo la kocha wa Azam FC la wachezaji wa kutokea benchi. Naam, tuone gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba wizara yatoa mwongozo wa vitambaa sahihi vya barakoa. Buriani Jaji Agustino Ramadhani. JPM amlilia Rais Dr. John Magufuli amemuunga na Watanzania kumlilia jaji mkuu mstaafu Ramadhani. Okay, hivyo tutapata ukurasa wa pili. Gazeti la Uhuru upande wa nyuma yatujuza kwamba Ndayagire awapa mchongo mawakara. Okay, sababu zinazoishusha riadha hizi hapa. Okay, naam. Tuone gazeti la Mtanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mshtuko, taifa lapoteza viogogo wa watu maarufu ndani ya wiki moja. Na Membe atoa neno zito kwa serikali. ACT wataka wagonjwa wa korona watangazwe. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa nyuma yatujuza kwamba Manara atema nyongo mjadala wa mablo. Aha, Mwanamtwa Moringa waikipe mizigo Yanga Sport Club. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo tulivu kabisa, siku ya Jumatano. Na kutakia usikivu mzuri. Hapo chini ya simu yako kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, kwa Kiswahili imeandikwa fuatilia. Bonyeza hapo uweze kuwa pamoja sambamba na mimi sahihi kabisa, uweze kupata taarifa zote zinazojiri nje na ndani mwa Tanzania. Asanteni sana, nawatakia kazi njema.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.